Mambo yale tunajaribu kurekebisha sasa ni mambo ambayo alilete kupitia ile handshake. Mambo ya mafuta, mambo ya chakula na hii mambo yote ni yeye alikuwa hapo katikati. Kwa hivyo akija hapa asikuje kutuletea kwamba hapo nyuma amepata maono tofauti, ndio sasa anatuambia tuandamane kwa barabara. The cost of living, the cost of food was already very high. Bei ya unga ilikuwa 250 na alikuwa hapo katikati. Si angezungumza wakati huo, angeeleza sisi iko shida. Akasahau ile kazi ambayo alikuwa amepewa na Wakenya kujaribu kutukosoa kama serikali. Akakimbia, akapata peremende kule, akapewa soda pale, akasahau ile kazi. Saa hii ndio amekumbuka gharama ya maisha imekuwa juu.